Vikosi vya uokoaji viliongeza juhudi zao siku ya Jumatano katika vijiji vilivyoharibiwa vya milimani vya Morroco, huku nafasi zikififia za kupata manusura wa tetemeko la ardhi lililotokea wiki iliyopita, ambalo liliua karibu watu 3,000 na kuwaacha wengi bila makao. Magari yaliyojaa vyakula vilikuwa vikipanda barabara za milimani ili kupeleka chakula na hema zinazohitajika sana kwa walionusurika katika tetemeko kubwa zaidi ya taifa hilo kuwahi kurekodiwa na kuua zaidi ya miongo misita. Matetemeko madogo bado yanaendelea kukumba eneo la maafa, na mmoja ya mawe yakianguka katika kijiji cha Imi Ntala ambapo mtu alijeruhiwa kufuatia tetemeko hilo. Timu za watafutaji bado zilikuwa zikifukua vifusi kwa ajili ya walio hai. Morroco sasa imepita muda wa saa 72 wakati uokoaji unapozingatiwa kuwa kuna uwezekano mkubwa zaidi walionusurika katika visa zingine hupatikana zaidi katika kipindi hicho. Mamlaka ya Morroco iliripoti kwamba wafanyikazi walikuwa wakifanya kazi ya kusafisha njia ambazo zimekatwa na maporomoko ya ardhi. Katika maeneo yaliyoathirika zaidi kusini mwa Marrakesh, vijiji vingi katika mlima ya Atlas ya juu viliharibiwa kabisa na wenyeji walikuwa wakiishi katika mahema. Viliharibiwa kabisa na wenyeji walikuwa wakiishi katika mahema ya manjano yaliyotolewa na serikali. Mahema yaliyoko Tikt na kwingineko ni dalili kwamba misaada inafika sehemu za mbali, lakini inakusudiwa kuwa ya muda tu na haitatosha kabisa pindi hali ya hewa itakapogeuka. Morroco imo katika maombolezo makubwa, huku idadi iliyosasishiwa ilitolewa kuwa takriban watu 2946 walikufa na watu 5067 kujeruhiwa katika tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 6.8 lililotokea Ijumaa jioni. Helikopta zinatumiwa kuwahamisha majeruhi katika maeneo mbalimbali au yale ambayo hayawezi kufikiwa kwa njia ya barabara, huku ripoti za vyombo vya habari zikisema angalau watu watatu walisafirishwa na ndege hadi Marrakesh siku ya Jumatano.
شد عمر، شد عمر.
Maafa haya hayawezekani kuwa ya mwisho, kwani wafanyakazi wanapata miili wakati ya kazi zao, ikiwa ni pamoja na moja iliyotolewa kutoka kwa nyumba iliyoanguka katika kijiji cha mlima cha Talat N'Yaaqoub.